Rigathi Gachagua sasa anataka wananchi kutoa maoni na hisia kuhusu usimamizi wa madeni ya umma. Akizungumza wakati wa warsha ya 40 ya chama cha wakaguzi wa hesabu za umma nchini, Gachagua amewataka wahasibu kutoa ujuzi na maarifa yao katika kuleta suluhisho kuhusu uchunguzi wa kesi za madeni ya umma.
Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa ameomba wataaluma kutoa mwangazo kuhusu jinsi ya kusimamia madeni ya umma ambayo kwa sasa ni tatizo linalokumba taifa. Aidha, Gachagua kwa mara nyingine alilaumu utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye alisema uliacha madeni ya kiwango cha shilingi trilioni 9.6 pamoja na shilingi bilioni 900 katika bili zisizolipwa.
Huge public debt, 9.6 trillion, 900 billion pending bills. Eurobond, 2 billion, accruing interest between 12 to almost 16%. Those debts must be paid. And we are inviting you, good people, to help us with ideas of what we do, how we can go about it, how do we avoid them in future.
Gachagua pia alisisitiza jukumu la kila Mkenya kulipa madeni, akiwataka wale wanaokosoa serikali kuhusu kushindwa kulipa madeni kuacha kupiga domo na badala yake kuleta maoni na mawazo kuhusu usimamizi wa madeni ya umma. Gachagua aliongeza kwamba kushindwa kulipa kwa deni kwa serikali kutaipelekea nchi kufungiwa kufanya biashara na kuwa taifa dhaifu kiuchumi.
Are these people shouting left, right and center telling us to default so that we can be blacklisted as a banana republic? Are they telling us not to pay the Eurobond? Are they telling us not to pay what we owe the local banks? We want them to come and tell us. Don't just shout. Offer a solution. These debts are on record.
Akipongeza juhudi za serikali kuondoa mchafuko waliorithi, Gachagua aliahidi Wakenya kwamba walikuwa katika mchakato wa kukusanya taarifa kwa pamoja ili kufanya mazungumzo ya kuweka wazi uovu uliofanyika wakati wa utawala wa awali. Aidha, aliahidi azma yake ya serikali ya kutatua shida za kiuchumi kwa wakati mwafaka.
Has traveled around the country, the world, engaging multilateral leaders, the IMF, the World Bank, key partners, the United States, the People's Republic of China. Currently, he has just left Germany for France to see how we partner with the world to get us out of the mess we are in. And it has started to pay. Yesterday, the World Bank made a huge pronouncement of 12 billion US dollars in the next 3 years.
Gachagua pia aliwahakikishia wataaluma kuhusu mfumo wa kuendeleza malipo bora zaidi na kuangazia marekebisho ya sheria zisizo za maana katika kazi zao. Sylvester Ogembo, Runinga ya KU.